Mabeki wa Simba wameshachoka, kama Shabala kashachoka. Unaona sasa mtu anakimbia sana kwa kuingiza. Muda ule alipoingia, mara mpira formation ya Azam ilibadilika, ilikuwa anatumia pasi ndefu ndefu. Ndio maana Faisal mtu alipotoka tulivyomchungulia akampa ile pasi akaingia kwa kutumia, maana ile ni uwezo binafsi. Ni uwezo wake binafsi yeye mwenyewe wa Zidane.
Uwezo wa nani? Hivi sasa kama ile goli unamsifia mpiga pasi ama mfungaji?
Pale cha muhimu msifia mfungaji. Sababu mfungaji kama ile pasi angefanya makosa, maana angelaumiwa yeye mfungaji. Lakini sasa pale yeye mfungaji akatumia akili kwa sababu ule mpira tayari alishakuwa kwanza, jambo la kwanza alimiliki vizuri, afu kipa akatoka mpira ule alishaukosa, lakini kwa kutumia uwezo wake ukamgonga miguuni, akauwahi mpira akafunga goli. Na ndio maana hata mechi amempa kwa sababu ya kutumia jitihada za uwezo wake, kwa sababu bado kijana.
Kwa mfano mechi ya Yanga na walimpa mchezaji bora Pacome Zouzoua, si ndio?
Yeah.
Kuna watu wanakuambia Chama alikuwa anastahili, kaingia muda mchache na akaleta impact.
Kwa sababu kwa Chama na Pacome ni tofauti yake. Pacome ndo alikuwa kiungo wa Yanga siku ya mechi na Mashujaa. Ndio alosababisha mambo mengi sana mpaka Mashujaa wakawa hawaelewani pale uwanjani.
Lakini sikafunga Chama magoli mengi.
Kufunga sio ndio kwamba ndio uwe off match, hapana.
Si ndio umesema na Zidane kule kafunga?
Zidane ni bado kijana. Nimekwambia nimerudia kauli yangu ya kwanza.
Kwa
Zidane bado kijana kwanza. Kwanza wanampa chachu ya mafanikio yake.